Mapambano kati ya waandamanaji wanaopinga mpango wa kodi wa serikali wanaoongozwa na upinzani nchini Kenya na polisi mwezi huu yamesababisha vifo vya watu wengi, akiwemo bondia mashuhuri aliyepigwa risasi mapema mwezi huu jijini Nairobi. Wadau wa ndondi nchini Kenya waliandaa pambano la maonyesho ya kumwenzi Raphael Shigari mwenye umri wa miaka 35 ambaye alikuwa bingwa uzani wa Bantam katika mji mkuu Nairobi. Shangwe na furaha zilisikika wakati mabondia wa Kenya katika mtaa wa Eastland jijini Nairobi waliposhuka ulingoni, lakini pia maumivu ya kihisia na hasira. Mchezo huo wa maonyesho ulifanyika kwa heshima ya bondia Raphael Shigari. Kocha Raphael Shigari ambaye vyombo vya habari vya Kenya viliripoti aliuawa kwa kupigwa risasi na polisi wakati wa maandamano ya kupinga kodi ya Julai 12 kwenye mtaa aliokulia. Eneo liitwalo Jericho na shirikisho la ndondi la nchini humo wanachangisha fedha kumzika Shigari ambaye alikuwa bingwa uzani wa Bantam nchini Nairobi. Moses Shilisia ni kocha wa ndondi wa Nairobi, anasema Raphael alikuwa mtu mzuri na mwenye kupendwa na kila mtu. Akiwa ameolewa na Shigari kwa miaka 13, Judy Wanjiku amebaki peke yake kuwatunza watoto wao watatu. Anasema mume wake kushiriki maandamano, lakini alikuwa akitembea tu nyumbani na kufanya shughuli zake. Shigari alisifiwa na wengi kwa kusaidia kutangaza ndondi katika jamii yake. Wanjiku anasema anataka zaidi ya medali zake kumkumbuka. Shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International linasema takriban watu 18 wameuawa mwezi huu katika mapambano na polisi wakati wa maandamano yaliyoongozwa na upinzani kupinga kupanda kwa gharama za maisha na kupandishwa kodi. Mashirika ya kutetea haki za binadamu yanawalaumu polisi wa Kenya kwa kuwa wepesi kutumia risasi za moto wakati wa maandamano na wametaka uchunguzi ufanyike haraka kuhusu vifo hivyo. Msemaji wa polisi wa Kenya alikataa kuzungumzia mauaji hayo ikiwa ni pamoja na Shigari, isipokuwa kwa kusema kuwa suala hilo linachunguzwa. Lakini pamoja na mashtaka machache ya polisi wa Kenya, uwezekano ni mdogo kwa mjane wa Shigari kuona haki inatendeka. Kwa vile serikali ya upinzani kufika sasa hawataki kurudi nyuma, watoto wa Wanjiku wana uwezekano wa kuwa sio wa mwisho kuachwa bila baba. Na hii ni Nia Media tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media. Kwa habari zaidi unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizoko YouTube.